You love here on VOA1, The Hits.
Kutoka studio 15, hii ni VOA Express. Haya basi, msikilizaji, popote pale ulipo, ni siku 12 zimekwisha kimbia katika mwezi huu wa pili. Kwa wale wapendanao, unajua watakuwa wanajipanga kwelikweli, zimesalia siku 2 tu kufika ile siku ya wapendanao. Kwa hiyo vijana wengi wale ambao ni wafanya biashara wa maua maua, kutengeneza zile kadi, kutengeneza mambo mazuri mazuri, kujipanga, kutengeneza yale matamasha ya wapendanao. Willy Paul amekuwa akitangaza sana kwamba atafanya show siku ya wapendanao. Sasa sijui hii itafanyika akiwa na Eric Omondi tuliwasikia mwanzoni mwa mwaka huu baada ya kufanya fujo kwenye ile tamasha moja alikuwa anatumbuiza Diamond Platnumz. Mengi tutakuletea hii leo. Mimi naitwa Idd Ligongo, siko peke yangu.
Safi kabisa. Mimi hapa naitwa BMJ Muriithi. Hayo mambo ya maua maua nafikiri tutaendelea nayo mpaka nafikiri siku ya Ijumaa, Idd Ligongo.
Ijumaa kabisa.
Tutaangalia maua vipi. Niona nyanya mmoja, bibi mmoja akisema usinipe maua mie nitumie hela. Sioni haja.
Kwani mimi nimekuwa nyuki?
Ndivyo mambo yalivyo, msikilizaji, hapa VOA Express. Kama ilivyo ada, tumejiandaa vilivyo. Utasikia kati ya mengine jinsi ambavyo matokeo ya mtihani katika shule za sekondari kule Uganda yamepokelewa vipi, ikiwa ni mara ya kwanza wao wamefanya mtihani mwaka jana baada ya kuwa na mtaala mpya kabisa. Utasikia je, wasichana wamefanya vipi? Je, kuhusu elimu ya sayansi na kadhalika, mambo yanakwendaje? Ni hapa VOA Express.
Naam, basi ndio mambo ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Kwa hiyo unataka tuanzie wapi? Tuanzie Uganda, tuanzie Kenya? Maanake Kenya vilevile kuna masuala ambayo tunaweza tukaangazia ya kitaasisi moja yenyewe inatumia mabaki ya zao la mgomba au ndizi kufanya shughuli mbalimbali. BMJ.
Sawa, na naona tuanzie huko Uganda, Idd Ligongo, ambako kama nilivyoeleza ni kwamba matokeo ya mtihani wa kitaifa elimu ya sekondari katika